Basi leteni dawa ya kizazi hii ya kufunga kizazi pia wanaume, tuache kuzaa, hatutalalamika, hatutalalamika. Tunalalamika sababu tuko na familia, tuko na watoto, tuko na wazazi. Mnataka maisha yetu yaharibike, tuzunguke tukikula jaba tu huku jaba. Nyinyi mnataka tu msikie jaba. Atuko tuko story ya jaba limpweza, jaba limpweza. Pia sisi tumechoka na jaba limpweza. Tunataka kazi.
Kazi.
Sababu ya stress yangu najiambia, je, ikifika saa 8 hiyo jua miaka sana, nafaa nifanye nini? Sina form, niko na ka 100 hapa kwa pori. Hii 100 aje? Ndafaa nijue imenichoma, nasikia kwenda kulala, siwezi enda nila. Nafaa nibambanye sababu nimeacha watu kwa nyumba. Ni ukweli?
Idea inakamu ni nini?
Idea na kama ni nini walai?
Jable.
Nikule jaba, nikimaliza jaba saa 1 imefika, sina form, ndaingia kwa ile njia pale ziwani.
Naifai.
Naifai ninyonge mmoja, kesho mnitoe kehuti. Bunge la Bondeni. Tunashukuru Mungu kukutana hapa kwa siku ya leo. Ijumaa bora. Tumepiga ibada zetu. Kesho ndugu zangu Waislamu tunaanza saumu yetu Inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Mungu ametufikisha, lakini tujafika siku ya kesho. Tukitoka hapa tunaomba tu madua kwa Allah. Lakini sisi tukikuwa hapa chini kwa ground tunaona mambo mingi, shida mingi, vituko daily. Sijui gani ndo mzuri, gani ndo mbaya, tutafanya gani tuache gani. Sababu leo tukiamua ku go wrong way inakuwa sisi ni sisi ni watiaji.
Sisi ni watiaji.
Na mbona utiaji yetu inakuja inaonekana rahisi? Kwa sababu tunaachiliwa
Kirahisi.
virahisi. Sisi kama vijana wa Bondeni mlikuwa mmeambiwa shughuli mwingi, sijui nini. Vijana wanaibiana, vijana ni wakora, hakuna kazi, na tuko na kiongozi wa home. Tunaumia tu kidogo, hatuwezi sema tunaumia sana, cause pia tunajua kujituma kiasi, lakini kujituma kiasi, kwa hiyo kiasi tukikosa hiyo kiasi tutadu what?
DCI kwa nyuma yetu kila saa.
DCI iko nyuma yetu, polisi iko nyuma yetu, hatuwezi tajana kwa majina lakini tunajuana. Si ni mandugu, we are all brothers, but tuna come from different mothers. Na situation yetu imetukaba ko. Sisi kama youth hadi tuko karibu kukata tamaa. Tamaa yetu tukikata, next generation mnataka kina nani wakue? Sababu si ndo sasa tunafaa tuzae, ndio hao watoto wetu wakuje wazaa.
Wazae.
Sasa si tusipozaa saa hizi sababu ya situation vile inatupeleka, tutafanya nini?
Hakuna.
Sisi tukae hivyo basi, leteni dawa ya kizazi hii ya kufunga kizazi pia wanaume, tuache kuzaa, hatutalalamika, hatutalalamika. Tunalalamika sababu tuko na familia, tuko na watoto, tuko na wazazi. Ndio tumezaliwa kwa community yenye wazazi wetu walisema, nimezaa huyu kijana wangu nimsomeshe ndo kesho akuja nifanye nini?
Amsaidie
Anisaidie. Na that is wrong. Wazazi wetu wafai kutuzaa wakitutegemea sisi kama watoto wao ndo tutakuja tena tuwakwamu. Tungefaa tupate wazazi wetu wamefaulu, tukule matunda wazazi we.
wazazi wetu.
Sasa kijana kama mimi saizi niko kwangu, masengine madhe pia ni mtu wa kubambanya bambanya, mzae wa mimi ni mzae wa kubambanya. Ule madhe wala akikosa kitu, na kwetu tuko watoto watano au wengine ni wadogo wangu, atafanya nini? Anipigie mimi simu aniambie nimwekee kitu, pia mimi nimwambie pia mimi sina ki. Ndalala vizuri, ndalala roho yangu ikisikia poa. Sitalala roho yangu ikisikia poa. Ndamuka ni hata ndashindwa kulala. Ndio hiyo tutaingia breaking za usiku.
Na hatutaki hizo.
Na hatutaki hizo. Pia sisi tumechoka na kazi zingine. Tumechoka na kuchomwa na jua, na pia sisi ni wa Kenya. Hatufai kukaa sisi wote tuko na shida moja, shida yenye wazazi wetu walipitia, pia sisi tukuje tu face hiyo problem. That is not fair. Hiyo si fair kabisa. Na sisi ni vijana wa reform. Kama mimi nilikuwa na shughuli hatari hatari, ndio niamue kutemana na hizo shughuli hatari, nimechimbishiwa sana.
Ndio tuingie kwa senke.
Nimechimbishiwa sana. Imagine mimi mamangu alinichukulia pikipiki na 10,000. Kwa hiyo pikipiki sababu ni ya watu credit.
Credit.
Hiyo watu credit hiyo pikipiki before nikuje kuimaliza, ndapata ni kama nimenunua pikipiki ngapi?
Mbili.
Pikipiki mbili, sababu ile watu kuna profit pia wanataka waingize.
Wakomboka pia.
Weko kazi yao, ni ukweli. Huyu mimi saka kijana nikae home kumekaza nikose kubeba. Watu ile pikipiki wanataka 500 daily. Watu wa kubebwa hakuna, sababu hakuna kazi.
Hakuna.
Hakuna kazi.
Pikipiki bado ni mingi.
Piki ni mingi.
Piki alafu ni mingi. Hata mkiangalia pia nyinyi mnajua piki ni mingi. Hizi piki zote si kila mtu anapanda piki. Kila mtu iko na option yake. Alafu sasa hizi hadi wale wenye walikuwa wanapenda kupanda hiyo pikipiki wapandi. Sababu hakuna kitu. Mtu anaamua acha ni save hii shilingi 50 ili mradi jioni mimi ama mtoto wangu asihangaike, nisiingie pale hivyo baba. Baba anaingia na kuna kichwa. Hiyo ndo tumeumbwa kukuja kufanya. Hatujaumbwa kuja kukuna kichwa. Tumeumbwa kuja kufurahi, tukule bata. Tunasikia tu wasanii wanaimba wanakula bata. Hiyo bata ni gani? Pia si tukule bata. Pia si tunataka tukule bata. Ama nyinyi hamtaki bata?
Nataka bata.
Hatutaki kuku, tumechoka na kuku, tunataka bata. Na hatuna beef, tunapenda beef. Beef meat yani, hatuna beef. Tunapenda nyama, hatuna beef. So viongozi msikuje kutuangaliaga mkienda. I make sense.
Siku ya election tu.
Msikuje tu siku mnataka, mnajua imekaribia na sababu imekaribia mtakuja. Mtakuja mtatupata base. Tumekauka, hatuna tukis.
Aje na mia mia.
Na ndio mjue sisi ni wajinga. Hiyo do yenyu tutakula tu. Mtakuja mtupigie story. Na hata sababu si tu bado tu ni wajinga. Hata hiyo mia tunafaa tuonesha hatutaki. What is 100? What is 100 to our life? Kuja uniambie wewe Muteche 100,000 fungua biashara. Kesho ukinipata nahangaika na ulinipea hiyo kitu, sema mimi ni mjinga, nichape ita community wanitandike mafimbo. Ni ukweli?
Kweli.
Usikuje utudanganya 100, 200, what is 100, 200, 500, what is 1000? Pea vijana wa kazi. Sababu wewe ndio uko kwa job. Ile Shakahola pale hivyo juu tunaipenda. Hata tunashukuru mwalifungua jamaa.
Hapo radi.
Tunamshukuru kuliko venye tunashukuru kiongozi. Huo sasa ni kama iko best than kiongozi, sababu si hiyo jamaa ilifunguliwa.
Na stage iko hapo.
Saizi si stage iko hapo hivyo. Vijana wetu walipishwi.
Uradi.
Alipishwi. Ama kuna mwana alipishwa kwa hiyo stage hapo?
Hakuna.
Alipishwi. Hizo ndio opportunity tunataka kama hizo penye tunapata pia si tumeingiza kichwa kidogo na tunabonda kama wenzetu. Isikuwe tu wao peke yao ndo wanabonda. Ni ukweli? Isikuwe wao peke yao ndo wanabonda. Pia si tuko na tumbo. Hata kama aje Mungu alisema hii tumbo si ya kukula peke yake, hii tumbo inafaa chakula. Ndo saizi niongee hata nikujikaza, sijakula siku tatu. Najikaza tu.
Wallahi.
Mi mnataka maisha yetu yaharibike, tuzunguke tukikula jaba tu huku jaba. Nyinyi mnataka tu msikie jaba. Atuko tuko story ya jaba alimpweza. Jaba alimpweza. Pia sisi tumechoka na jaba alimpweza. Tunataka kazi.
Tunataka kazi.
Sababu ya stress yangu najiambia, je, ikifika saa 8 hiyo jua miaka sana, nafaa nifanye nini? Sina form, niko na ka 100 hapa kwa pori. Hii 100 aje? Nafaa nijue imenichoma, nasikia kwenda kulala, siwezi enda nila. Nafaa nibambanye sababu nimeacha watu kwa nyumba. Ni ukweli?
Idea inakamu ni nini?
Edi na kama ni nini walai?
Jobless.
Nyongolo.
Nikule jaba, nikimaliza jaba saa 1 imefika sina form, ndaingia kwa ile njia pale ziwani.
Na ifai.
Nyongolo moja, one for the road.
Naifai ninyonge mmoja, kesho mnitoe kehuti.
Iko mambo mingi tena.
10 for the 10 for the road wanakutokezea.
Naifai hivyo. Tunawapenda sana walai wazee wetu. Tukaribieni tu, hiyo ndo kilio yetu. Hatuna furaha lakini tunafurahia sababu tuko hai.
Uradi.
Hiyo tu ndo kenye, hiyo tu tunashukuru wala, tuwashukuru nyinyi viongozi, tunashukuru wala. Tutawashukuru siku yenye mmetukaribia.
Mambo kaji ala.
Pia si tuvae official kaa nyinyi tusikie poa.
Uradi.
Kweli, thank you.
Ama hiyo official ni nyinyi tu peke yenu tu official.
Mama.
Duka za official ni nyinyi peke yenu mmeambiwa muingiage. Pia si tunataka kesho tudunge official. So mkujeni hapa karibu na sisi, mtu help tu kiasi. Tunahitaji msaada wenu. Na mwache kutu abduct. By the way, sababu hiyo story hata by the way imetulia kiasi lakini ijatulia.
Mwache kuwa mnatu abduct sana.
Mtusamehe sisi kama vijana, ni ukweli yetu inatupeleka sijui ni motoni ama peponi, lakini yetu tunajua itatupeleka wapi?
Pema peponi.
Pema peponi.
Wapi?
Pema peponi.
Pema peponi.
Tunawapenda sana viongozi wetu, msiachilie community, tuko wengi. Sauti yangu peke yangu haijatosha kuwaambia, kuna mwingine atakuja atawaelezea. Tunawapenda.
Chukua mic.